Hebu fikiria ukifumba macho yako usiku wa leo na kuhisi kila uzito kwenye moyo wako ukiinuliwa. Neno la Mungu lina nguvu hiyo. Katika video hii utasikia mistari yenye nguvu zaidi katika Biblia, ikiambatana na muziki laini wa chini chini ulioundwa kuleta amani, pumziko na utulivu akilini mwako. Kila neno ni dawa dhidi ya wasiwasi, woga na mafadhaiko ambayo mara nyingi huiba usingizi wako. Ikiwa umewahi kujaribu kulala lakini mawazo yako hayakuruhusu, hapa utapata utulivu unaotafuta. Jiruhusu kufunikwa na jumbe hizi za kimungu zinazofanya upya nguvu zako na kujaza roho yako na tumaini. Na kabla hatujaanza, ninakualika ujisajili kwa kituo na uwashe arifa. Kwa njia hii utaweza kufikia maudhui ambayo yataimarisha imani yako na kuleta utulivu moyoni mwako. Toa maoni, shiriki uzoefu wako na uwe sehemu ya jumuiya hii inayopata pumziko la kweli la nafsi katika neno la Mungu. Aya ya amani ya ndani. Amani ya ndani ni moja ya matamanio makuu ya mwanadamu. Kila mtu wakati fulani katika maisha yake amekumbana na usiku ambapo usingizi haukuja, mawazo yalipita akilini mwao na mioyo yao ilihisi kama walikuwa wamebeba uzito usiovumilika. Ni katika hali hii haswa ambapo Biblia inatokea kama chanzo kisichoisha cha kitulizo, na kati ya mistari inayozungumzia utulivu na utulivu wa roho, tunapata maneno ambayo yanaonekana kuvuka wakati na kuzungumza moja kwa moja na moyo. Katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7, Mtume Paulo anaandika jambo ambalo limekuwa mojawapo ya maandiko yanayojulikana sana na yenye nguvu kuhusu amani inayotoka kwa Mungu. Anasema tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, pamoja na kushukuru, haja zetu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Aya hii haikuandikwa katika mazingira ya utulivu au mazingira ya amani. Paulo alifungwa gerezani huko Roma, akikabiliwa na kutokuwa na uhakika juu ya hatima yake mwenyewe na akikabiliana na uwezekano wa kuhukumiwa kifo wakati wowote. Hata hivyo, anaandika kuhusu kutokuwa na wasiwasi na kuhusu amani ipitayo akili zote za kibinadamu. Hili lafunua jambo fulani muhimu kwetu. Amani ya Mungu haitegemei hali za nje, wala haitegemei matatizo yaliyotatuliwa, wala maisha yasiyo na changamoto. Huzaliwa na imani kamili kwa Mungu, kwa moyo unaojifunza kukabidhi mateso yake mikononi mwake na kutulia katika uhakika kwamba hakuna kitu kinachoepuka udhibiti wake. Katika utamaduni wa Kiyahudi, kulikuwa na neno linalojulikana sana kuelezea hali hii ya amani, shalom. Lakini shalom haikuwa tu kutokuwepo kwa vita au migogoro. Ilimaanisha utimilifu, uadilifu na upatano katika nyanja zote za maisha. Paulo anapoandika kuhusu amani ya Mungu, anajihusisha na mapokeo haya na kuonyesha kwamba shalom iliyoahidiwa na Mungu sasa inadhihirishwa kwa undani zaidi kupitia imani katika Kristo. Ni amani ambayo haiwezi kuibiwa na mazingira kwa sababu haijengwi na mambo ya nje. Ni amani inayokaa ndani ya mwanadamu na kuwa ngome isiyoonekana, inayolinda moyo na akili. Anaposema kwamba amani hii inapita ufahamu wote, anasisitiza kwamba akili ya mwanadamu iliyozoea kutafuta maelezo ya busara kwa kila kitu haiwezi kuelewa jinsi mtu anaweza kubaki utulivu katikati ya machafuko. Ni amani ambayo haiwezi kuelezewa, ni uzoefu tu. Na hapa kuna siri moja kuu ya kiroho ya imani ya Kikristo. Amani ya ndani haitokani na kudhibiti maisha, lakini kutoka kwa kuacha udhibiti huo. Moyo wa wasiwasi hujaribu kutarajia siku zijazo, kutatua matatizo ambayo bado hayajatokea, kubeba mizigo kubwa zaidi kuliko inaweza kubeba. Lakini Paulo anawalika waaminifu kukabidhi mahangaiko yao kwa Mungu katika sala, kana kwamba kuweka mzigo mikononi mwa mtu aliye na nguvu zaidi na mwenye uwezo zaidi wa kubeba. Sala katika kesi hii sio tu tendo la kidini, ni mazoezi ya kuaminiana. Ni wakati ambapo akili ya mwanadamu inainama mbele ya ukuu wa Mungu na kutambua kwamba haina mamlaka juu ya vitu vyote. Na wakati huo huo pia ni kitendo cha shukrani.
Paulo anasisitiza kwamba kujisalimisha huku lazima kufanywe kwa shukrani. Hii ina maana kwamba hata kabla ya kuona jibu, mtu anapaswa kuwa tayari kushukuru, kwa sababu imani ya kweli inaamini kwamba Mungu ana udhibiti hata wakati suluhisho bado halijaonekana. Mchanganyiko huu wa kujisalimisha na shukrani hufungua milango ya amani ya Mungu kujaa moyo. Mafundisho haya yanafaa leo kama yalivyokuwa wakati wa Paulo. Tunaishi katika jamii iliyo na haraka, shinikizo la mara kwa mara na wasiwasi kuhusu kesho. Mara nyingi watu hujaribu kupata amani katika faida za kimwili, vikengusha fikira vya muda mfupi au mikakati ya kibinadamu ya kudhibiti, lakini matokeo ni karibu kila mara ya muda. Hata hivyo, amani ya Biblia ni tofauti. Haitegemei kitanda cha kustarehesha, akaunti kamili ya benki au maisha bora ya baadaye. Inategemea tu imani na kujisalimisha. Ni kana kwamba Paulo anafundisha kwamba amani ya kweli si ukimya wa dhoruba, bali utulivu ndani ya moyo katikati ya kelele za maisha. Si hali ya bandia ya kutokuwepo kwa matatizo, lakini uwepo halisi wa Mungu ndani ya mwanadamu. Uwepo huu hujenga usalama usionekana, unaolinda mawazo na hisia, kuwazuia kuharibiwa na wasiwasi. Picha ambayo Paulo anatumia ni ya mlinzi, kama askari anayeangalia malango ya jiji. Haya ndiyo amani ya Mungu, askari wa kiroho ambaye anasimama mbele ya moyo na akili, kuzuia uchungu na hofu kutoka kwa kuvamia na kuchukua udhibiti. Tunapotafakari kwa kina mstari huu, tunaweza kuona kwamba Paulo haahidi maisha bila magumu, bali anafichua siri ya kiroho ambayo inabadilisha jinsi tunavyoshughulika nao. Ni hekima ambayo inapita tamaduni na vizazi kwa sababu inagusa hitaji la ulimwengu wote. Kila mtu wakati fulani atahitaji kupata pumziko la akili na utulivu wa moyo, na hivyo ndivyo amani ya Mungu inavyotoa. Usiku unapoingia na mwili unatafuta kupumzika, akili mara nyingi haitapumzika. Mawazo ya kurudia rudia, wasiwasi juu ya siku zijazo, kumbukumbu zenye uchungu za siku za nyuma, yote haya yanaweza kuiba usingizi na kuacha nafsi bila utulivu. Ni wakati huu ambapo maneno ya Paulo yanakuwa wazi zaidi. Badala ya kulisha wasiwasi, anashauri kubadilisha kila wazo kuwa sala. Badala ya kuzama katika wasiwasi, akili inaalikwa kuzama katika uaminifu. Ni katika harakati hii ya ndani, ya kimya na ya kina, ambapo amani huanza kuchanua. Na jambo zuri zaidi ni kwamba amani hii haihitaji kupatikana kwa juhudi za kibinadamu. Ni zawadi ya kimungu inayotolewa kwa wote ambao wako tayari kuamini na kusalimisha mioyo yao. Ni amani inayoweza kuambatana na mtu anapofanya kazi, kupumzika au hata kukabili vita vikali. Ni amani ambayo haikatishwi na habari mbaya, kwa sababu imejikita katika jambo kubwa zaidi kuliko inavyoonekana. Ni uhakika kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu, hata wakati kila kitu kinaonekana kuwa kinazunguka bila udhibiti. Kwa hiyo, unapotafakari mstari huu, kila neno linaweza kuwa nanga ya nafsi yako. Usiwe na wasiwasi, omba katika kila jambo. Daima toa shukrani na tumaini kwamba amani ya Mungu italinda akili na moyo wako. Hizi sio tu misemo ya kidini, lakini njia ya vitendo na ya kiroho ya kuishi kwa urahisi na kwa amani, hata katika ulimwengu wenye shughuli nyingi. Kifungu cha ulinzi, moyo wa mwanadamu, katika kiini chake, unatamani usalama. Tangu nyakati za kale hadi leo, hisia ya kulindwa ni hitaji la msingi, si tu kimwili, bali pia kiroho na kihisia. Biblia inatoa ahadi nyingi za ulinzi ambazo zimedumu kwa vizazi vyote, na hivyo kuleta faraja kwa wale wanaotafuta kimbilio kwa Mungu. Miongoni mwa mistari inayojulikana sana inayozungumzia mada hii ni Zaburi ya 91, hasa ile mistari miwili ya kwanza inayosema, yeye akaye mahali pasiri pake aliye juu atakaa chini ya uvuli wake Mwenyezi. Maneno haya si tu mashairi ya kale, lakini ufunuo wa kina wa maana ya kumwamini Mungu kweli katikati ya dhoruba za maisha. Ili kuelewa ukubwa kamili wa ahadi hiyo, ni muhimu kutafakari kuhusu muktadha ambao Zaburi ya 91 iliandikwa. Katika utamaduni wa kale wa Mashariki ya Kati, Kuishi chini ya kivuli cha mtu kuliwakilisha kuwa chini ya ulinzi wa moja kwa moja wa mtu huyo. Kwa hiyo, andiko hilo linaposema kwamba yeye akaaye katika makao ya aliye juu zaidi anapumzika katika uvuli wa Mwenyezi, linaibua sura ya mtu anayepata hifadhi chini ya mbawa za ulinzi za Mungu mwenyewe. Sitiari hii ilikuwa na nguvu kwa sababu katikati ya kutokuwa na uhakika wa vita, magonjwa, mateso na hata upungufu wa chakula, mtunga Zaburi alithibitisha kwamba kulikuwa na mahali pa kukimbilia kulikopita hali zote za nje. Kukaa katika maficho ya aliye juu haimaanishi tu kutembelea kimbilio hili mara kwa mara. Neno kukaa linapendekeza kudumu, uthabiti na kujisalimisha. Ni kana kwamba maisha yote ya mtu yamewekwa chini ya uangalizi wa Mungu, akitambua kwamba usalama wa kweli upo ndani yake tu. Wengi hutafuta usalama katika mali, vyeo vya kijamii na mikakati ya kibinadamu ya ulinzi. Lakini mambo haya yote ni tete na ya muda. Hadi ya kibiblia inaelekeza kwenye kitu kigumu zaidi, makazi ya milele ambayo hayawezi kutikiswa na nguvu yoyote ya nje. Usalama huu hauondoi hatari za kuwepo, bali hutoa amani isiyotikisika katikati yao, kwa maana uaminifu hauko katika hali, bali kwa yule ambaye ni mkuu juu yao wote. Sura ya Mungu kama kimbilio na ngome inaibua ukweli wa kijeshi wa wakati huo. Ngome ilikuwa ni ujenzi usioweza kupenyeka, uliojengwa ili kustahimili mashambulizi ya adui na kuwalinda wale walio ndani ya kuta zake. Mtunga Zaburi anapomwita Mungu ngome, anatoa wazo la kwamba hakuna mwanadamu au nguvu za kiroho zinazoweza kuvunja ulinzi huo. Hii inatuongoza kutafakari kwamba hata wakati mashambulizi ya maisha ni makali, hata wakati giza karibu linaonekana kutisha, wale wanaokimbilia kwa Mungu hubaki salama, kwa sababu ulinzi wao unatoka kwa aliye juu. Kuaminiana ni kipengele kikuu katika mstari huu. Maandishi hayazungumzii tu makao ya nje, lakini pia juu ya uamuzi wa ndani wa kuamini. Kumtumaini Mungu kuna maanisha kuacha hitaji la kudhibiti kila kitu, kusalimisha moyo wako na kukubali kwamba kuna kusudi kuu linaloongoza kila undani wa maisha. Mara nyingi, mahangaiko na mfadhaiko hutokea hasa kutokana na kujaribu kusuluhisha yale ambayo ni zaidi ya uwezo wetu. Biblia inapotualika kupumzika katika kivuli cha Mwenyezi, inatoa fursa ya kuachilia uzito wa udhibiti na kupata utulivu unaotokana na imani. Uaminifu huo hautokani na udanganyifu, bali unategemea uhakika kwamba Mungu ni mwaminifu na hutimiza ahadi zake. Kipengele kingine cha kina cha aya hii ni tofauti kati ya makazi ya mwanadamu na kimungu. Ingawa ulinzi wa mwanadamu una mipaka, ulinzi wa Mungu hauna kikomo. Kuta za ngome iliyojengwa na mwanadamu zinaweza kuanguka. Kivuli cha kiongozi wa kibinadamu kinaweza kutoweka, lakini kivuli cha Mwenyezi ni cha milele na kisichotikisika. Neno mweza yote lenyewe linaonyesha yule aliye na mamlaka yote, ambaye kwake hakuna lisilowezekana. Ina maana kwamba ulinzi wa kimungu haujui mipaka, hauzuiliwi na wakati, nafasi au hali. Wale wanaojiweka chini ya kivuli hiki wamefunikwa na usalama ambao hauwezi kutishiwa. Kina cha aya hii pia kinaweza kuonekana katika jinsi inavyotumika kwa pumziko la ndani. Mtunga Zaburi anapozungumza juu ya kupumzika katika uvuli wa Mwenyezi, hazungumzi tu ulinzi wa kimwili dhidi ya maadui au hatari, bali pia ulinzi wa kiakili na wa kiroho. Kupumzika hapa kunahusisha akili na moyo. Ni mara ngapi watu hujilaza ili walale, lakini hawawezi kupumzika kwa sababu akili zao zinateswa na wasiwasi, woga na ukosefu wa usalama. Andiko hili linatukumbusha kwamba pumziko la kweli halipatikani kwa kukosekana kwa matatizo, bali mbele za Mungu. Inawezekana kuwa katikati ya machafuko na bado kupata amani, kwa sababu uaminifu umewekwa kwa yule anayelinda na kulinda. Ahadi hii pia ina mwelekeo wa ukaribu. Kukaa katika maficho ya aliye juu zaidi kunaonyesha ukaribu, ushirika na uhusiano wa kudumu. Ulinzi sio kitu cha mbali, kama ukuta baridi ambao huzuia tu adui. Badala yake, ni uwepo wa joto na upendo wa Mungu unaofunika maisha ya mwamini.
Ukaribu huu hutokeza uaminifu, na uaminifu hutokeza mapumziko. Ni mzunguko wa usalama wa kiroho unaoimarisha moyo na akili, kuondoa hofu na kuleta utulivu. Kwa hiyo, aya kuhusu ulinzi sio tu faraja kwa wakati wa hofu, lakini mwaliko wa kuishi kila siku chini ya kivuli cha Mwenyezi. Inatukumbusha kwamba hata katika nyakati zisizo na uhakika, kuna mahali salama, pasipoonekana kwa macho ya binadamu, lakini halisi na kupatikana kwa njia ya imani. Ni wito wa kubadilisha imani kuwa mazoezi ya kila siku, kutafuta kimbilio katika uwepo wa Mungu, kukabidhi wasiwasi wetu kwake na kupumzika katika uhakika kwamba hakuna kitu kinachoweza kuvunja ulinzi huu. Ukweli huu umeenea kwa karne nyingi na unaendelea kusikika leo, ukitoa amani kwa wale wanaotamani kupata pumziko sio tu kwa miili yao bali pia kwa roho zao. Kaya ya faraja. Tunapozungumza juu ya faraja ya kweli, hatuwezi kuacha kukumbuka maneno ya Yesu katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 28-30, ambapo yeye asema, "Njoni kwangu, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, majifunze kwangu." Maneno haya sio tu kifungu cha maneno cha faraja, lakini mwaliko wa kina uliojaa upendo, huruma na ufahamu wa hali ya mwanadamu. Ili kuelewa nguvu ya mstari huu, tunahitaji kuzingatia wakati ambapo ilizungumzwa. Yesu alikuwa akizungumza na umati ulioishi chini ya mkazo mwingi. Watu wa Kiyahudi wa wakati huo hawakulemewa tu na ukandamizaji wa kisiasa na kiuchumi wa dola ya Kirumi, bali pia na mzigo wa kidini uliowekwa juu yao. Viongozi wa kidini waliunda mfululizo wa mila na sheria ambazo zilifanya maisha ya kiroho kuwa mzigo karibu haiwezekani kubeba. Kwa wengi, imani ilikuwa imekoma kuwa chanzo cha uhai na tumaini, na ikawa daraka lenye kuchosha, jambo lenye kufifisha ambalo lilileta hatia zaidi kuliko amani. Ni katika muktadha huu wa uchovu ndipo Yesu anajionyesha kama mtu ambaye hajikutwika mizigo zaidi, bali kama mtu anayenyosha mkono na kutoa pumziko. Anaposema njoo kwangu, anatoa mwaliko wa kibinafsi, wa moja kwa moja na wa karibu. Sio kuja kwa dini, sio kuja kwa sheria, sio kuja kwa juhudi za kibinadamu, lakini njoo kwangu. Faraja hapa iko katika ukuu wa nafsi ya Kristo. Hatoi tu maneno ya kutia moyo, bali anajitoa mwenyewe kama jibu la mzigo na uchovu wa maisha. Maelezo haya hubadilisha kila kitu. Kwa maana faraja ya kweli haipatikani katika kitu cha muda mfupi, bali kwa mtu wa milele. Na mtu huyu anajua udhaifu wa kibinadamu, anaelewa mapungufu, anatambua hofu, na anawakaribisha wale wanaokuja na mioyo yenye mizigo. Usemi ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo hujumuisha zaidi ya hali ya kimwili. Inazungumza juu ya uchovu wa kihisia, kiroho na kiakili, uzito wa maisha, wasiwasi, hatia, mapambano ya kila siku ya kuendelea kuishi, mizigo isiyoonekana ambayo hakuna mtu anayeiona lakini ambayo huharibika ndani yake. Yesu, kwa sauti yake ya upole, anawaalika watu hao wakaribie. Na ahadi anayotoa iko wazi: nitawapumzisha. Hapa ndipo penye moyo wa faraja. Haahidi kuondoa ugumu wa maisha, haahidi maisha yasiyo na shida au changamoto, lakini anatuhakikishia kuwa mbele yake kuna unafuu, kuna kupumzika, kuna amani ambayo ulimwengu hauwezi kutoa. Anapoendelea kusema, jitieni nira yangu, anatumia taswira ya kilimo inayojulikana sana ya wakati huo. Nira ilikuwa kipande cha mti kilichotumiwa kuwafunga ng'ombe wawili pamoja ili wafanye kazi pamoja. Kubeba nira ya mtu kulimaanisha kujipanga na njia yao, kufuata mwelekeo wao, kushiriki mzigo. Lakini nira ya Kristo si nzito kama nira iliyowekwa na viongozi wa kidini au mikazo ya kijamii. Yeye mwenyewe anasema, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hii ina maana kwamba kuwa pamoja na Yesu mzigo, bali ni ukombozi. Mzigo wa Kristo haukandami, bali unategemeza. Haifanyi utumwa, bali huweka huru. Haitoshi, lakini inaongoza kwenye maisha ya kweli.
Faraja ya aya hii pia iko katika mwaliko wa kujifunza kutoka kwake. Anasema, jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ulimwengu unafundisha ukali, kiburi na ushindani wa mara kwa mara, lakini Yesu anajionyesha kwa njia tofauti kabisa. Upole na unyenyekevu wake hudhihirisha moyo ulio tayari kukaribisha, kuelewa na kutembea pamoja. Pumziko kwa nafsi hutokea kwa usahihi kutokana na kujifunza huku. Tunapoacha kujaribu kudhibiti kila kitu, tunapotambua mapungufu yetu na kujiruhusu kuongozwa na yule anayejua njia bora zaidi kuliko sisi. Mengine yaliyoahidiwa hapa si ya kimwili tu, ni raha ya roho. Ni aina ya starehe ambayo haipatikani katika starehe za muda mfupi, utajiri au mafanikio ya kibinadamu. Ni pumziko linalotoka ndani ambalo hudumu hata katikati ya dhoruba kuu. Ni kujua kwamba kuna mtu mkuu kuliko hofu zetu, mtu ambaye hatutupi, mtu anayetembea kando yetu. Hii ni faraja ya kweli, aina ambayo hustahimili hata wakati hali ya nje inabaki bila kubadilika. Tunapotafakari kwa kina mstari huu, tunaelewa kwamba faraja ya Kristo ni zawadi ya mara moja na ahadi ya kudumu. Ni mara moja kwa sababu tunapomkaribia yeye, tunahisi kitulizo kutoka kwa mizigo yetu ya ndani. Lakini pia ni ahadi, kwa sababu anahakikisha pumziko la milele, pumziko linalopita zaidi ya maisha haya, pumziko ambalo haliwezi kuibiwa na mtu yeyote. Tunapobeba mizigo yetu peke yetu, maisha yanakuwa mzigo usiobebeka. Lakini tunapojisalimisha kwake, tunagundua kwamba hatuhitaji tena kuhangaika peke yetu. Ndiyo maana aya hii ina nguvu sana. Haifariji tu, lakini inabadilisha. Sio tu hupunguza, lakini inaimarisha. Inatukumbusha kwamba hatuhitaji kuwa na nguvu kila wakati, kwa sababu yuko ambaye tayari amebeba mzigo mkubwa zaidi ili tupate pumziko. Na kwa kutulia ndani ya Kristo, tunajifunza kwamba amani ya kweli haitegemei kutokuwepo kwa matatizo, bali juu ya uwepo wa yule ambaye anaweza kubadilisha nafsi iliyochoka hadi kufanywa upya. Kifungu cha matumaini. Tumaini ni mojawapo ya vipengele vyenye nguvu na vya kuleta mabadiliko ambavyo Biblia inatoa. Miongoni mwa mistari mingi inayozungumzia jambo hilo, mojawapo ya maajabu zaidi inapatikana katika Yeremia 29:9, ambapo imeandikwa kwamba Mungu anajua mipango aliyonayo kwa ajili yetu, mipango ya mafanikio na si mabaya, mipango ya kutupa maisha yajayo na matumaini. Mstari huu unaposomwa kwa makini na kutafakariwa kwa kina, hufungua ufahamu wa kina zaidi wa jinsi imani inavyoweza kututegemeza katika siku ngumu zaidi, na jinsi tumaini ni muhimu kwa maisha kuwa si tu mfululizo wa matukio, lakini safari inayoongozwa na kusudi. Tunapoutazama muktadha wa aya hii, tunatambua kwamba haikuja katika wakati wa utulivu, bali katika kipindi cha uchungu. Yeremia alitoa ujumbe kwa watu walioishi uhamishoni, mbali na nchi yao, na waliona kuwa wameshindwa. Matumaini yalionekana kuwa mbali, na ukweli ulionekana kukandamiza matarajio yoyote ya kuboreka. Hata hivyo, ni katika mazingira haya ya uchungu na kutokuwa na uhakika ambapo Mungu hutangaza kwamba mipango yake inabaki thabiti na kwamba wakati ujao bado unaweza kujaa uhai, amani na kusudi. Hii inatuonyesha kwamba tumaini la kibiblia si matumaini ya kibinadamu tu. Si tu kufikiri kwamba mambo yanaweza kuwa bora kesho, lakini badala yake imani ya kina kwamba kuna mpango mkubwa zaidi katika kazi, hata wakati kila kitu kinaonekana kinyume. Tumaini la kibiblia halijajengwa juu ya udanganyifu unaopita, bali juu ya uhakika wa tabia ya Mungu. Tofauti na tumaini la kidunia ambalo hutegemea hali ya nje na hali zinazoonekana, tumaini litokalo kwa neno huzaliwa kutoka ndani, likidumishwa na kusadiki kwamba Mungu ni mwaminifu na hutimiza kile anachoahidi. Inakuwa ni nanga inayoizuia akili kupeperushwa na kukata tamaa na moyo kukandamizwa na uzito wa matatizo. Wanadamu wanapoisoma aya hii na kuihifadhi ndani ya wenyewe, Wanaelewa kwamba kila balaa ni sura tu ndani ya hadithi kubwa ambayo bado haijafikia mwisho wake na ambayo itaongozwa na mikono ya Mwenyezi Mungu. Inafurahisha kutambua kwamba wakati wa kuzungumza juu ya tumaini, maandishi ya Biblia huunganisha wazo hili na siku zijazo. Hii ina maana kwamba matumaini daima huelekeza kwenye kitu ambacho bado hakijaonekana, lakini ambacho tayari kimetayarishwa. Ni kuangalia mbele ambayo huweka akili sawa hata wakati miguu yetu bado iko kwenye ardhi kavu. Ufahamu huu unatufundisha kutozingatia tu wakati wa sasa ambao unaweza kuwa na maumivu, hasara au ukosefu wa usalama, lakini kutazama zaidi kwa kile ambacho bado kinakuja na ambacho kimeahidiwa na Mungu. Maono haya ya muda mrefu hupunguza wasiwasi kwa sababu yanatoa maana ya mateso na inaonyesha kwamba hakuna kitu cha uhakika hadi mipango ya Mungu itimie. Tunapoingia ndani zaidi katika mstari huu, tunatambua kwamba neno tumaini linahusiana moja kwa moja na uaminifu. Haiwezekani kuwa na tumaini kwa Mungu bila kuamini kwamba ana hekima isiyo na kikomo na anaona mbali zaidi ya kile tunaweza kuona. Hapa ndipo imani na tumaini hukutana, kwa sababu imani huamini katika kile kisichoonekana na tumaini hutegemea ahadi hii isiyoonekana. Kwa njia hii, moyo haukati tamaa, lakini hupata utulivu hata katika hali zinazoonekana zisizo na matumaini. Kwa hiyo, tumaini ni aina ya pumziko la kiroho, uhakika kwamba si lazima kudhibiti kila kitu, kwa sababu kuna mtu ambaye tayari ametayarisha njia. Jambo lingine muhimu ni kwamba mstari huu kutoka kwa Yeremia unaonyesha kwamba tumaini si mtu binafsi tu, bali pia la pamoja. Watu waliosikia ujumbe huo hawakuwa watu binafsi, bali ni jumuiya nzima inayoteseka pamoja. Ahadi ya wakati ujao na tumaini haikuwa tu juu ya ustawi wa mtu mmoja, lakini juu ya urejesho wa watu wote. Hilo linatufundisha kwamba tumaini la kweli haliwezi kuwa na ubinafsi. Hupanuka, huzidisha na huambukiza. Mtu anaposhikilia tumaini la kibiblia, mtu huyo anakuwa chanzo cha kutia moyo kwa wengine wanaomzunguka. Tumaini basi huwa mwali unaoenea na kuangazia mazingira ya giza. Tukitafakari kwa kina zaidi, tunatambua kwamba tumaini linalotolewa katika Biblia ni lenye nguvu, sio kungoja tu, kana kwamba tunavuka mikono yetu na kungoja wakati upite. Kinyume chake, ni mkao unaohitaji ustahimilivu, maombi na imani endelevu. Watu waliosikia ahadi hii kutoka kwa Yeremia waliitwa kujenga upya maisha yao hata wakiwa uhamishoni, kupanda, kufanya kazi na kudumisha imani kwamba Mungu angerudisha wakati ujao. Hii inaonyesha kwamba tumaini halibatilishi hatua ya mwanadamu, bali huimarisha. Inatusukuma kusonga mbele hata wakati barabara inaonekana ndefu. Ni matumaini kwamba huturuhusu kuamka kila asubuhi na kuendelea, tukiamini kwamba kila hatua ni sehemu ya mpango mkubwa zaidi. Zaidi ya hayo, tumaini linalofafanuliwa katika mstari huu haliwezi kutenganishwa na wema wa kimungu. Sio tu nyenzo ya kisaikolojia ya kupunguza wasiwasi, lakini ni ufunuo kwamba Mungu anatamani mema, sio mabaya. Yeremia anapotoa ujumbe huu, anathibitisha kwamba moyo wa Mungu umejaa huruma na kwamba yeye hawaachi watu wake. Hilo huleta kitulizo kikubwa kwa sababu huondoa wazo la kwamba tuko peke yetu au kwamba maisha yanatawaliwa na nasibu. Tumaini la Biblia ni uthibitisho kwamba kuna kusudi la upendo nyuma ya kila jambo, hata zile ambazo hatuelewi kwa sasa. Mstari huu pia unatusaidia kuelewa tofauti kati ya tumaini na matarajio. Matarajio mara nyingi huletwa na wanadamu kwa kutegemea tamaa zao wenyewe, na mambo yasipokuwa kama inavyotarajiwa, mtu hufadhaika. Hili huiweka huru akili kutokana na kuchanganyikiwa, kwa sababu inatufundisha kutulia katika jambo ambalo haliwezi kushindwa. Matokeo yake ni moyo wenye amani zaidi, akili tulivu zaidi na roho iliyoimarishwa. Hatimaye, ni muhimu kukumbuka kwamba tumaini lililoonyeshwa katika mstari huu sio tu kwa sasa, lakini linaenea hadi milele. Biblia inapozungumza kuhusu wakati ujao na tumaini, hairejelei tu siku bora katika maisha haya, bali pia ahadi ya uzima wa milele na ushirika kamili na Mungu. Hii ina maana kwamba matumaini hayafi kamwe, kwa sababu yanavuka mipaka ya wakati na kuwa uhakika usiobadilika. Mwelekeo huu wa milele wa tumaini hubadilisha kabisa jinsi tunavyokabili maisha, kwa sababu hata katika uso wa maumivu makubwa zaidi, daima kuna upeo mkubwa zaidi uliojaa mwanga unaowangoja wale wanaobaki imara katika imani. Aya ya shukrani. Shukrani ni mojawapo ya mitazamo yenye nguvu zaidi ambayo Biblia inatufundisha. Sio tu mwitikio wa asili kwa baraka, lakini chaguo la kufahamu kutambua mkono wa Mungu katika kila hali. Itwa Thesalonike 5:3 inatuongoza kwa uwazi. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Maagizo haya sio ushauri rahisi, lakini ufunuo wa kiroho wa jinsi ya kuishi kwa amani hata wakati upepo wa maisha unaonekana kuwa kinyume. Kushukuru kwa kila jambo haimaanishi kupuuza maumivu, kujifanya kuwa hakuna kitu kibaya kinachotokea, au kufumbia macho changamoto. Inamaanisha kuelewa kuwa kuna kusudi kubwa zaidi, mara nyingi halionekani, katika kila undani wa safari. Shukrani, kwa maana hii, inakuwa ufunguo unaofungua milango ya ndani. Nafsi inapochagua kushukuru, hupata pumziko. Mawazo huacha kukaa tu juu ya ukosefu na kuanza kuona wingi. Biblia inaonyesha kwamba moyo wenye shukrani una uwezo wa kubadilisha mazingira ya kiroho kwa sababu haufungwi na hali za nje bali unamtumaini Mungu. Kunungunika, kwa upande mwingine, vifungo. Tunapolalamika, moyo unakuwa mzito na akili inakuwa mtumwa wa kutoridhika. Shukrani, kwa upande mwingine, huweka huru na hutoa uwazi, kuleta mwanga hata katika wakati wa giza zaidi. Inafurahisha kutambua kwamba shukrani sio kitu ambacho hujitokeza moja kwa moja katika mioyo yetu. Inahitaji kukuzwa. Wanadamu, kwa asili, huwa wanazingatia kile kinachokosekana kwa kile ambacho hakikwenda kama ilivyotarajiwa. Tabia hii husababisha wasiwasi, kutotulia na mafadhaiko. Lakini tunapochagua kushukuru hata kwa mambo madogo, akili zetu hujipanga upya. Mioyo yetu huanza kutetemeka kwa sauti tofauti, nyepesi, karibu na amani. Hii ndiyo sababu kufanya mazoezi ya shukrani si ushauri wa kiroho tu, bali pia ni dawa ya uchovu wa kiakili na kihisia. Katika Biblia tunapata nyakati nyingi ambapo shukrani inakuwa kiini. Watu wa Israeli wenyewe waliagizwa kuleta matoleo ya shukrani, si kama wajibu, bali kwa kutambua uaminifu wa Mungu. Watu walipokumbuka maajabu ya Bwana, mioyo yao iliimarishwa na tumaini lao likafanywa upya. Hili linaonyesha kwamba kutoa shukrani si tu kuhusu kutazama nyuma na kukiri yale ambayo tayari yametokea, bali pia kuhusu kutazama wakati ujao kwa ujasiri, tukijua kwamba Mungu anaendelea kutawala. Kwa kutumia kanuni hii kwa maisha yetu ya kila siku, tunatambua kwamba shukrani inaweza kubadilisha jinsi tunavyokabiliana na vita vyetu. Tunaposhukuru, tunaacha kupigana na kila kitu na kila mtu na kuanza kupumzika kwa Mungu. Maisha huacha kuwa tu kuhusu kufikia malengo na yanakuwa kuhusu kutambua utunzaji wa kila mara wa Muumba. Hata mambo mepesi zaidi, kama vile hewa tunayopumua, chakula kinachofika mezani, au nguvu zinazotutegemeza katika nyakati ngumu, ni vikumbusho kwamba hatukosi chochote Mungu anapokuwapo. Shukrani pia ina kipengele kikubwa cha uponyaji. Moyo wa shukrani haujiruhusu kutumiwa na chuki au uchungu. Inachagua kutazama zaidi ya maumivu na kuona mkono wa Mungu ukifanya kazi kimya kimya. Hii haifuti mateso, lakini inaipa maana mpya. Kile ambacho kingekuwa tu sababu ya majuto kinakuwa fursa ya kujifunza na kukua kiroho. Mwendo huu wa ndani huimarisha imani, kwa sababu inaonyesha kwamba Mungu hatutupi hata wakati hatuelewi njia zake. Jambo lingine muhimu ni kwamba shukrani haitegemei wingi wa nyenzo. Mtume Paulo, hata baada ya kupata kifungo, mateso na uhaba, alisema amejifunza kuridhika katika hali yoyote aliyokuwa nayo. Hii inadhihirisha kwamba kushukuru si kuwa na kila kitu, Bali ni kutambua kwamba katika Kristo tayari tuna vya kutosha. Hali hii ya akili huleta utulivu kwa akili kwa sababu huondoa ulinganisho, wivu na hisia ya mara kwa mara ya ukosefu. Nafsi yenye shukrani hutulia katika kile ilicho nacho, huku ikingojea kwa ujasiri kile ambacho bado kinakuja. Katika muktadha wa mafadhaiko na wasiwasi, mazoezi ya shukrani huchukua jukumu muhimu zaidi. Mwisho wa siku, kabla ya kulala, kutoa shukrani ni kitendo kinachotuliza akili. Ni kana kwamba kila wazo la wasiwasi linabadilishwa kwa upole na kumbukumbu za utunzaji wa kimungu. Zoezi hili la kiakili sio la kiroho tu bali pia la kisaikolojia, kwani hupunguza mvutano na kuandaa mwili kwa kupumzika. Ni katika wakati huu kwamba neno linakuwa hai, likitukumbusha kwamba amani ya Mungu ambayo inapita akili zote inalinda mioyo na akili zetu. Kwa hivyo, shukrani sio tu hisia ya kupita, lakini mtindo wa maisha. Ni njia ya kupatanisha akili na mioyo yetu na mapenzi ya Mungu. Ni kuchagua kuona zaidi ya shida, ukitambua kuwa hata jangwani kuna mana, hata usiku wa giza kuna nyota, hata kwenye ukimya kuna uwepo. Tunapokuza mtazamo huu, tunagundua kwamba hatuko peke yetu na kwamba kila hatua inaungwa mkono na mikono isiyoonekana. Kwa hiyo kuishi katika shukrani ni mojawapo ya aina za juu zaidi za imani. Ni kuamini bila kuona, kutoa shukrani kabla ya kujibu, ukitambua kwamba Muumba anaendelea kuwa mwema bila kujali mazingira. Mtazamo huu ndio unaoimarisha moyo, huleta pumziko kwa roho na kutengeneza njia ya kulala kwa amani. Shukrani haiondoi changamoto, lakini inabadilisha jinsi tunavyokabiliana nazo. Na kwa kuizoea kila siku, hatutii tu mapenzi ya Mungu bali pia tunapata amani ya kweli ambayo ulimwengu hauwezi kutoa. Kifungu cha ujasiri. Wanadamu, kwa msingi wao, wana alama ya kuathirika. Hofu ni mojawapo ya hisia za kale na zilizoenea zaidi katika maisha yetu. Inaonekana katika uso wa haijulikani, mbele ya hatari inayoonekana na isiyoonekana, katika uso wa kutokuwa na uhakika wa kesho. Moyo wa mwanadamu mara nyingi hujaa hali ya kutotulia tunapofikiria juu ya wakati ujao, tunapokabili vita vya ndani au nje, tunapokabiliana na jambo linaloonekana kuwa kubwa kuliko nguvu zetu wenyewe. Ni wakati huu ambapo Biblia inaleta mojawapo ya mistari yenye nguvu zaidi juu ya ujasiri, Yoshua 3:9, ambapo imeandikwa, "Je, mimi sikukuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa?" Tamko hili ambalo limeenea kwa karne nyingi, si ushauri tu, bali ni amri thabiti, wito wa ujasiri usioegemezwa tu juu ya kujiamini kwa mwanadamu, bali msingi wake katika uwepo na uaminifu wa Mungu. Aya hii ilizungumzwa katika muktadha wa mpito, kutokuwa na uhakika na wajibu. Yoshua alikuwa karibu kuchukua kazi kubwa, kuwaongoza watu hadi nchi ya ahadi baada ya kifo cha Musa. Hali hiyo ilikuwa ngumu, na nchi zisizojulikana, watu wanaopenda vita, kuta ndefu na vizuizi vilivyoonekana kuwa visivyoweza kushindwa. Ilikuwa ni kawaida kwa moyo wake kujawa na hofu na wasiwasi, kwani jukumu lililoangukia mabegani mwake halikuwa dogo. Hofu inaweza kumzuia kwa urahisi, lakini Mungu anamkumbusha jambo la msingi. Ujasiri hauzaliwa kutokana na kupuuza hatari, lakini kutokana na uhakika kwamba mtu hatembei peke yake. Wito wa ujasiri tunaopata katika aya hii unapita wakati wa kihistoria na unatufikia kwa kina. Maisha hutuletea daima hali zinazohitaji ujasiri, iwe kukabili mapungufu yetu wenyewe au kutembea katika njia zisizozoeleka. Amri ya kuwa na nguvu na ujasiri si pendekezo jepesi, bali ni maagizo thabiti yanayoonyesha kwamba imani ya kweli haiwezi kupatanishwa na kupuuza. Ujasiri wa kibiblia sio kukosekana kwa woga, lakini uamuzi wa kusonga mbele licha ya hilo, kwa sababu kuna tumaini kwa Mungu ambaye hawachi walio wake. Inafurahisha kuona kwamba mstari huo hausemi tu kuwa jasiri, lakini pia inajumuisha amri ya kutoogopa au kukata tamaa. Hofu ni mwitikio wa haraka wa hofu, msukumo huo ambao hufanya moyo kwenda mbio na akili kufikiria hali mbaya zaidi. Kuvunjika moyo, kwa upande mwingine, ni athari ya muda mrefu ya kukata tamaa. Wakati mtu anahisi kuwa haifai tena kupigana, Mungu anashughulikia majibu ya mara moja na hali ya muda mrefu, akionyesha kwamba uwepo wake unaweza kuhimili zote mbili. Maelezo mengine ya kina ni ahadi inayoambatana na amri. Mungu anasema atakuwepo popote Yoshua endako. Kauli hii inaonyesha kwamba chanzo cha kweli cha ujasiri si kukosekana kwa vikwazo, bali uwepo wa Mungu katikati yao. Iwe njia inaelekea kwenye nchi zisizojulikana, kuta ndefu au maadui wanaonekana kuwa na nguvu zaidi, ujasiri unabaki thabiti kwa sababu umejikita katika uhakika kwamba Mungu yu karibu, akitegemeza, anaongoza na kutoa ushindi. Mafundisho haya yana ukweli wa vitendo kwa wakati wowote wa hofu au wasiwasi. Ujasiri unaotoka kwa Mungu hautegemei hali za nje. Mara nyingi sisi hutarajia ujasiri uje hali inapokuwa bora, matatizo yanapopungua, au tunapokuwa na uhakikisho unaonekana kwamba kila kitu kitafanikiwa. Lakini Biblia inafundisha kwamba ujasiri huzaliwa kwa usahihi tunapotazama zaidi ya yale ambayo macho yetu yanaweza kuona na kutumaini uaminifu wa Mungu ambao umethibitisha mara kwa mara kuwa hauwezi kutikisika. Kina cha mstari huu pia kinatuonyesha kwamba ujasiri sio tu kukabili hatari za nje, lakini pia juu ya kukabiliana na vita vya ndani. Kuna nyakati ambapo adui mkali zaidi hayuko nje, lakini ndani yetu, katika mashaka, hofu ya kimya, mawazo ambayo yanasisitiza kutufanya kukata tamaa. Ni kwenye uwanja huu wa vita wa ndani ambapo amri ya kuwa na nguvu na ujasiri inakuwa muhimu zaidi. Ujasiri ni dawa ya kukata tamaa inayodhoofisha imani na woga unaolemaza ndoto. Jambo lingine muhimu ni kutambua kwamba amri inaambatana na kurudia. Katika sura yote ya kwanza ya Yoshua, Mungu anasisitiza mara kwa mara juu ya himizo lile lile, uwe hodari na ushujaa. Kurudia huku sio maelezo madogo, lakini ukumbusho kwamba hofu inaendelea. Na kwa hiyo, ujasiri unahitaji kuthibitishwa mara kwa mara. Kama vile woga unavyogonga tena na tena, ujasiri unahitaji kuendelezwa daima na kumbukumbu ya yule anayeongoza mambo yote. Kutafakari juu ya mstari huu kabla ya kulala, wakati wa wasiwasi au wasiwasi, kuna athari kubwa. Inatukumbusha kwamba hata macho yetu yanapofunga na miili yetu kupumzika, Mungu hubaki kuwapo na kukesha. Ujasiri si kitu cha mchana tu, lakini pia unahusisha kutumaini usiku, kukabidhi wasiwasi wetu kwa utunzaji wa Mungu na kupumzika katika ujuzi kwamba sisi si peke yake. Pumziko hili la roho hutokeza amani, na amani huimarisha ujasiri wetu kwa siku inayofuata. Hatimaye, mstari huu unafunua kwamba ujasiri wa kweli ni wa kiroho. Sio tu nguvu ya kihisia, si tabia ya kimwili tu, bali ni nguvu inayozaliwa na imani na kumtumaini Mungu. Moyo wa mwanadamu peke yake hulegea mbele ya woga. Lakini tunapoelewa kwamba kuna Mungu mwaminifu ambaye ameahidi kuwapo katika kila njia, hata zile zisizo hakika kabisa, ujasiri unawezekana. Sio kwa sababu wanadamu wana uwezo wao wenyewe, lakini kwa sababu kuna mkono usionekana unaotunga mkono na kutuongoza katika kila hatua. Kwa hiyo, mwito wa Yoshua Watnilan hauko kwenye wakati wa mbali tu, bali unasikika kwa wote wanaohisi dhaifu mbele ya woga, wasiwasi juu ya wakati ujao, au kukatishwa tamaa na vita vya maisha. Amri inabaki sawa, kuwa hodari na jasiri, na ahadi inabaki thabiti: Mwenyezi Mungu atakuwepo katika kila njia, popote anapotembea. Ukweli huu ndio unaobadilisha moyo na kutoa nguvu ya kusonga mbele kwa imani, ujasiri na ujasiri mpya. Kifungu cha upendo. Upendo ndio kitovu cha ujumbe wote wa Biblia na unaweza kupatikana kama msingi unaodumisha maisha ya kiroho, ya kihisia na hata ya kimwili ya wanadamu. Tunapozungumza juu ya upendo, hatuzungumzii tu hisia ya muda mfupi au hisia ya muda, lakini juu ya kitu kingine zaidi, kiini kinachofichua asili ya Mungu na jinsi anavyotamani ubinadamu kuishi. Miongoni mwa aya zote zinazozungumzia mada hii, mojawapo ya mistari yenye kustaajabisha na ya kina zaidi inapatikana katika barua ya kwanza ya Yohana, sura ya 4, mstari wa 18, ambapo tunasoma kwamba hakuna hofu katika upendo, lakini upendo kamili hufukuza woga wote. Mstari huu ni wenye nguvu sana kwa sababu unaonyesha kwamba upendo wa kweli unaweza kuondosha mojawapo ya hisia zenye uharibifu zaidi, woga. Ili kuelewa kina cha ujumbe huu, ni muhimu kuzingatia muktadha ambao uliandikwa. Mtume Yohana, ambaye mara nyingi huitwa mtume wa upendo, anaandika kwa uthabiti lakini kwa upole, akimwonyesha Mungu kama ufafanuzi hasa wa upendo. Katika sura hii yote, yeye sio tu anafafanua upendo kuwa sifa ya kimungu bali pia anauweka kuwa kiini cha Muumba. Yohana anapothibitisha kwamba Mungu ni upendo, hasemi kwamba upendo ni sifa moja tu kati ya wengi, bali kwamba nafsi ya Mungu inadhihirishwa kupitia upendo. Kauli hii ni kali kwa sababu inabadilisha jinsi tunavyoona kila kitu. Ikiwa Mungu ni upendo, basi kila uhusiano naye, kila maisha ya imani na kila mazoezi ya kiroho lazima yawe na msingi katika ukweli huu. Kwa kusema kwamba upendo mkamilifu hutupa nje woga, Yohana anafunua kwamba woga hauwezi kuwepo pamoja na upendo wa Mungu. Woga huleta mateso, ukosefu wa usalama na hisia ya kutokubalika, lakini upendo hutufunika kwa uaminifu, amani na usalama. Hii ndiyo sababu upendo unaelezewa kuwa kamili. Si kwa sababu sisi wanadamu tuna uwezo wa kupenda kikamilifu, bali kwa sababu upendo wa Mungu ni mkamilifu katika kiini chake na anaumimina juu ya wale wanaotafuta kuishi kulingana na mapenzi yake. Upendo huu mkamilifu hauchoki, haufisidi na haushindwi, ingawa hisia za kibinadamu ni dhaifu na zisizothabiti. Mstari kuhusu upendo pia unafungua tafakari ya kina juu ya jinsi tunavyoelewa mahusiano na mitazamo yetu wenyewe. Mara nyingi watu wanaishi katika hali ya hofu, hofu ya kukataliwa, hofu ya kushindwa, hofu ya kutokuwa mzuri, hofu ya kupoteza kile wanacho. Hofu hizi zote huunda vizuizi vya kihisia na kiroho vinavyozuia uhuru wa kweli wa ndani. Lakini upendo wa Mungu unapopenya ndani ya nafsi, vizuizi hivi huanza kuanguka. Ni kana kwamba mwanga unaangaza katika chumba chenye giza, ukiondoa kila kivuli. Hofu haiwezi kubaki mahali ambapo upendo hutawala, kwa sababu kumtumaini Muumba huondoa uhitaji wa kuishi bila usalama. Upendo huu pia unatuonyesha njia ya mabadiliko, sio tu hisia ya kufichwa kwenye kona ya moyo, lakini inafanya kazi na inajidhihirisha katika vitendo vya kila siku. Mtume Yohana anafundisha kwamba kila akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yao. Hii ni mojawapo ya ahadi kuu za Maandiko, kwa sababu inaonyesha kwamba upendo hujenga muungano kati ya Mungu na mwanadamu. Sio tu kuhusu kupokea upendo, lakini juu ya kuishi ndani yake, juu ya kuzamishwa ndani yake hadi kufikia kiwango cha kuakisi kiini chake katika kila tendo, kila neno na hata kila wazo. Zaidi ya hayo, mstari kuhusu upendo pia ni mwaliko wa uhuru. Wengi wanaamini kwamba hali ya kiroho inategemea woga na adhabu, lakini Biblia inaonyesha kwamba imani ya kweli hutokana na upendo. Mtu anapomwendea Mungu akiwa na hofu ya kushindwa mara kwa mara, haoni ni kikamilifu. Lakini wanapoelewa kwamba upendo wa Mungu hufunika kutokamilika na kuimarisha nafsi, njia mpya ya kuishi inatokea, maisha ya kutumainiwa, utulivu na kujisalimisha. Ni katika hatua hii ambapo tunatambua tofauti kati ya imani inayojikita katika woga na imani inayosimikwa katika upendo. Wa kwanza hufanya utumwa, wakati wa mwisho wanaweka huru. Kwa kuzama ndani ya mstari huu, tunaelewa pia kwamba upendo ndio dawa kuu ya wasiwasi na mafadhaiko. Moyo wa mwanadamu ambao umezoea kuhangaikia kesho hupata pumziko unapotegemea upendo huu kamili. Ikiwa upendo hutupa nje woga, pia huondoa wasiwasi, kwa maana hutufundisha kuamini kwamba kila kitu kiko chini ya uangalizi wa Mungu. Uaminifu huu huzalisha amani ya akili, husaidia usingizi na hupunguza mzigo wa kihisia ambao mara nyingi hulemea mabega ya watu. Mistari kuhusu upendo hauongelei tu kuhusu mahusiano ya kibinadamu, bali zaidi ya yote kuhusu uhusiano wetu na Muumba. Ni wito wa kuzama katika uzoefu wa kina wa kiroho, ambapo upendo si kitu kinachotafutwa sana, lakini kitu ambacho tayari kipo Kwa sababu kinatoka kwa Mungu, haihitaji juhudi kufikiwa, kwa kuwa tayari imetolewa. Kinachohitajika ni kuikubali na kuishi kulingana nayo. Na kwa kukubali upendo huu, maisha yetu yote yanabadilishwa. Moyo unakuwa mwepesi, akili safi na roho zaidi ya amani. Kwa hiyo, kutafakari mstari huu kabla ya kulala ni mazoezi yenye nguvu. Kwa kutafakari kwamba upendo mkamilifu huondoa woga, mtu anaweza kujisalimisha kwa mapumziko ya usiku bila wasiwasi, akijua wamezungukwa na kitu kikubwa zaidi kuliko wasiwasi au ukosefu wowote wa usalama. Mwili hupumzika, akili hupungua, na roho hupata mapumziko. Ni kana kwamba moyo wenyewe umetulizwa na uhakika kwamba upendo wa Mungu unatosha kujaza kila pengo na kutuliza kila dhoruba. Mstari huu ni zaidi ya maneno mazuri yaliyoandikwa katika kitabu cha zamani. Ni ukweli ulio hai, unaweza kubadilisha jinsi tunavyoona ulimwengu, magumu na hata sisi wenyewe. Upendo wa Mungu si wa kinadharia, ni halisi na hutenda moja kwa moja kwenye moyo wa mwanadamu. Inafinyanga, hufanya upya na kudumisha. Na kwa kuelewa hili, uwepo wote unaongozwa na nguvu isiyojua mipaka. Ikiwa ujumbe huu uligusa moyo wako na kuleta amani katika nafsi yako, kumbuka kwamba neno la Mungu ni chanzo kisichoisha cha nguvu na faraja. Kwa hivyo, jiandikishe kwa kituo ili kupokea maudhui mapya ambayo yataimarisha imani yako na kufanya upya tumaini lako kila siku. Na ningependa kusikia kutoka kwako. Ni mstari gani uliozungumza nawe zaidi leo? Acha maoni hapa chini na ushiriki uzoefu wako. Kushiriki kwako kunawatia moyo wengine na hutusaidia kukua pamoja katika safari hii ya imani na kumtumaini Mungu.